Masses post their land.
Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli amesema kuwa wako tayari kupambana na makundi ya wahalifu wanaonuia kusambaratisha maandamano ya vijana wa Gen Z siku ya Alhamisi maarufu kama Nane Nane. Masengeli ameongeza kuwa wamepata taarifa za kijasusi ya uwepo ya makundi yanayopanga kupora mali na biashara za watu pamoja na kuwaibia. Masengeli amesema kuwa polisi wataheshimu amri ya mahakama ya kutotumia nguvu kupita kiasi pamoja na kufyatua risasi na kutumia maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji hao.
There are security threats to the country, with criminal planning to infiltrate tomorrow's demonstration and commit further crimes. In anticipation, we have ensured adequate deployment of security personnel. However, members of public are advised to take extra caution while in crowded areas that are likely to turn riotous. You have the capacity to thwart any threat that will be against the peaceful protesters. In regard to attacking any civilian vehicle that you assume is a police vehicle, that will be wrong because you'll be prejudicing the rights of others. Matters court order, we have to obey as per the court order. And also, those going against the rule of law have to be dealt with as per the law.
Bunge limeidhinisha mawaziri wateule 10.